Jina langu ni Sunday Shomari. Na katika Washington Bureau wiki hii, uchaguzi hapa Marekani joto linazidi kuongezeka, hasa kwa upande wa chama cha Democrat, ambapo wagombea 10 wa juu walikutana katika mdahalo katika jiji la Houston, Texas, kumtafuta nani yuko tayari kupambana na Rais Donald Trump kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wagombea hawa wako 20, lakini walikutana wale 10 wa juu peke yake katika mdahalo uliokuwa na ushindani mkali. Hebu basi tusikilize ripoti kamili mambo yalivyokuwa.
Vice President Biden, the differences between you and
Wagombea hao 10 walishiriki katika mdahalo wakiongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden mwenye siasa za mrengo wa kati pamoja na wapinzani wake wakuu Bernie Sanders na Elizabeth Warren wa mrengo wa kushoto. Pia ilikuwa fursa kwa seneta wa Minnesota Amy Klobuchar kuzungumzia juu ya mawazo yake. Baadaye alizungumzia changamoto zinazomkumba kama mgombea.
Climate change and some order in how we deal with the rest of the world and doing something about healthcare and pharmaceutical prices.
Mabadiliko ya hali ya hewa na jinsi gani tunavyoshirikiana na wengine duniani na kufanya jambo juu ya suala la afya na bei za madawa.
We need to fire up our base. Yes, they're fired up, but bring in moderate Republicans and independents.
Tunahitaji kuhamasisha wafuasi wetu, ndio wamehamasika, lakini pia walete wa Republican walio na msimamo wa kadri na wale wasiokuwa na chama chochote.
Mwezi mmoja tu baada ya mashambulizi ya risasi, mgombea Beto O'Rourke akiwa nyumbani katika jimbo lake la Texas alipendekeza serikali inunue silaha nzito kutoka kwa wananchi. Mdahalo wa bunduki baadaye ulihamia kwenye Twitter. Mgombea wa chama cha Democrat anayeongoza kulingana na kura za maoni mwenye umri wa miaka 76 Joe Biden alipata mashambulizi kutoka kwa mgombea kijana Julian Castro ambaye alidai Biden ni msahaulifu. Mgombea mwingine mpinzani alimshutumu mgombea anayeonekana kijana zaidi.
I think that perspective needs to be at the table right now at a time when around the world we're seeing more and more elected leaders from France to New Zealand to El Salvador, coming from my generation.
Nafikiri jambo hili inabidi liwe mezani wakati tunaona dunia ikichagua viongozi walio kizazi changu kama vile Ufaransa, New Zealand mpaka El Salvador.
Rais Donald Trump naye alipeleka suala lake kwenye mtandao wa Twitter akisema kwamba Wademokrat ni dhaifu katika masuala ya uhamiaji na biashara. Wakati Wademokrat wakiwa kwenye mdahalo, Rais Trump alikuwa akiongea katika hafla ya chakula cha usiku na Warepublican mjini Baltimore, Maryland.
Democrats in Congress have embraced
Wademokrat kwenye bunge wamekumbatia ajenda ya msimamo mkali ya uharibifu na hatari, ujamaa na ajenda ya kutokuwa na mipaka.
Maelezo ya kisera na mashambulizi binafsi yote ni sehemu ya hatua hii. Mgombea mmoja anasema mawazo ya Wademokrat yana mvuto mkubwa zaidi. Midahalo inaendelea katika kipindi cha kampeni kilicho kirefu zaidi.
Na tukiendelea na taarifa za hapa Marekani ni kwamba utawala wa Rais Donald Trump umetangaza kuongeza juhudi ya kutafuta fursa za kiuchumi katika bara la Afrika, ikiwa sasa ni miaka karibu miwili na zaidi tangu utawala huo uingie madarakani. Lakini wataalamu wa sera za nje wa hapa Marekani wanaona kwamba juhudi hizo haziendani na kile ambacho utawala wa Trump unakifanya. Hebu basi tuungane naye Idi Ligongo kwa taarifa iliyo kamili.
Afrika ina rafiki nchini Marekani, kwa mujibu wa mwanadiplomasia mmoja wa juu Tibor Nagy, ambaye ni waziri mdogo wa mambo ya nje kwa masuala ya Afrika.
Peace and security across the continent. Fourth, let me underscore that America has an unwavering commitment to Africa.
Lakini baadhi ya wataalamu wa sera za mambo ya nje wanahoji nia hiyo ya dhati. Jude Devermont wa CSIS anaeleza zaidi.
Africa tends to be at the bottom of the to-do list for most administrations, but this president doesn't have the kind of personal connections to the continent.
Afrika kwa kawaida inakuwa chini katika orodha ya mambo ambayo ni ya muhimu kwa utawala, lakini rais huyo hajawahi kuwa na mawasiliano binafsi na bara hilo.
He's not interested in development in the way that President
Hana hamu ya maendeleo kwa njia kama vile ilivyokuwa Rais Bush.
Bush was.
Mwezi Oktoba mwaka jana, utawala wa Trump ulielezea mikakati yake ya kukabiliana na ushawishi wa China barani Afrika. Johnny Carson wa taasisi ya amani hapa Marekani anasema
Our policies should not be focused around
Sera zisilenge zaidi katika kukabiliana na nini watu wengine wanakifanya barani Afrika. Ni vyema tulenge katika kujenga na kuimarisha ushirika wetu.
strengthening.
mke wa Rais Melania Trump na mtoto wa Rais Ivanka walifanya safari tofauti kwenda barani Afrika, lakini Rais Trump bado hajafanya ziara katika bara hilo.
Naam, ni kushukuru mtazamaji. Kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Langu jina ni Sunday Shomari na kuomba sana tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.